Sisi tukienda pale kwenye mkutano wametuitisha pale, wanatoa chakula na kila na hela wanatugawia, si ndio? Hela wanatugawia.
Watu wa CCM Wanawapa pesa watu wa upinzani.
Ni CCM. Watu wote wa vyama vyote.
Mnapewa pesa na CCM.
Tunapewa pesa pale.
Ili mfanyeje?
Si wametuita kwenye mkutano, twende pale tukazungumze.
Hiyo ni CCM ama serikali?
Ndio hiyo CCM. Serikali si CCM. Kwani nini? Wao wenyewe wanasema kwamba serikali hii ni ya CCM. Sasa wewe unataka kutenganisha? Utatenganishaje?
Kwa hiyo wanawaita,
Wanatuita pale, wanagawa hizo pesa,
wanawapa pesa viongozi ama
watu wote tuliokwenda pale waliotuita wanatupa 200,000, 150,000, 300,000 wanatupa.
Mkafanyie nini?
Sasa matumizi tumeshinda nao kutwa pale tunazungumza ili kuonyesha kwamba kuna demokrasi nchi hii. Sijui tunaelewa wanachofanya, kuonyesha kwamba sisi tuna demokrasi, watu wanakuja wanaongea hapa. Ndio dhamira yao.
Wanawapa pesa.
Tukiisha pale saa 10, 11, Jamani asanteni, kwaherini, tutaonana tena tutapohitaji.
Pesa za wananchi. Pesa za wananchi.
Ndio hizo sasa. Wewe si mbona unarudi tena kwa wananchi? Wananchi wenyewe wanasema ni sasa.
Walipa kodi. Na wewe unafurahi.
Sasa mimi, wewe umepewa jamani, wewe umepewa. Sisi mimi sinasema sasa hivi.
Lakini kwa nini usiulize kwamba mnatupa pesa hizi mmezitoa wapi?
Mimi si nimepewa. Mimi nimepewa, mimi sinajua alikozitoa.
Kwa pesa za wananchi.
Pesa za wananchi ndio.
Na unakubali unazila.
Na kuna zila, sio amenipa hawa. Mimi sina dhima yoyote pale. Ni dhima ni hawa. Hawa si ndio wameshikilia mamlaka. Kwani nani ana dhima pale? Ni nani? Si wao.
Kwa hiyo unakubali kupokea rushwa.
Rushwa watajua wao kama ndio rushwa.
Lakini wewe ukiona wanawapa rushwa,
Ni hela za vikao wanakwambia. Mimi nakwambia hivi, hawa
wanawapa hela
wanagawa pesa kwenye vikao.
kila mkienda, kila mkienda,
Kila tunapoitwa kwenye vikao wanatugawia pesa.
Na hakuna siku mmeenda mjapewa pesa.
Hakuna. Hiyo siku haijaja.
Na unawashukuru kwa hilo.
Mimi siwashukuru, naona ni sawa tu.
Mpewe pesa.
Wamegawa pesa. Na naambia jamani, sasa hawa watu wengine vipi? Wanagawa. Wanatugawia.
Na unachukua.
Tunachukua. Sio wanachukua, tunachukua wote tuliokwenda pale.
300,000.
300,000, 200,000, 150,000, laki. Sawa tu.
Pesa hizi mnazopewa na ninyi mna shughuli zenu, hauoni kwamba pengine ingeenda kufanya kazi za wananchi ingekuwa ni nzuri zaidi?
Kwani hao si wanajua wanapozigawa zile pesa kwa wale wabunge kule? Si wanajua? Si wanajua kwamba hizi pesa tunagawa wabunge na wana shughuli zao, si ndio? Sasa mawaziri wanawagawia pesa, si wanajua na shughuli zao?
Na nyie mna
Sasa unaniuliza hizi, si wanajua.
Na wewe utaendelea kuzila.
Kama wanazitoa wao, wacha toe, nitazichukua.
Pengine hiyo inafanya msiwapinge sasa.
Tuwapinge vile, na sisi tunasema, sisi wajibu wetu ni kusema.
Na mmesema.
Na kutoa ile pesa ni haki yetu sisi.
Haki yenu sasa mpewe tena pesa.
Ni haki yetu. Wao maadamu wakishaona hawa watu tumeshinda nao hapa bure, tangu asubuhi tumeshinda pale.
Wanawapa maneno.
Watu baba maneno nini na nini, tunazungumza tunazungumza mpaka jioni ikifika, jamani asanteni.
Na chakula mnakula.
Na chakula safi kabisa. Chakula safi. Bwana safi.
Lakini hospitalini hakuna chakula.
Hospitali hamna chakula.
Ila ninyi mkienda mnapewa chakula.
Tunapata na dawa, watu hawapati dawa.
Lakini chakula mnapewa.
Watu sisi tunapata.
Na mnapewa na posho.
Na posho tunapata.
Na wewe unachukua.
Tunachukua.
Hashim.
Tunachukua. Sio Hashim tu, watu wote.
Hadi viongozi wakuu.
Wote, wa viongozi wote wakuu wote.
Hadi wa Chama cha Mapinduzi.
Wote na Chama cha Mapinduzi ndio mstari wa mbele hao bana. Wote. Ndio utaratibu wa nchi hii ulivyo sasa hivi. Nchi ndio utaratibu wake.
Kwa hiyo kwenye ulaji wa pesa za walipa kodi wanyonge wa nchi hii, nawe ni miongoni mwao.
Nakwambia hivyo ndio utaratibu huo. Utaratibu huo wameanzisha wao. Kwani wangesema njooni tu hakuna cha kuwalipa pesa hapa. Si wangesema wafu wakaona wenyewe kama kuna mtu atakwenda pale.
Kwa hiyo wewe bila hiyo pesa hautoenda.
Anasema hivi, kwanza waseme watu waende pale bure. Wafu tutaona itakuwaje. Sawa.
Wewe binafsi unaona kwamba ni haki sasa mpewe?
Kama wanaamua hivyo sawa. Kama si wao wameamua bwana.
Lakini wewe pesa huwezi ukakataa.
Tutakataa vipi na pesa tunapewa hii pesa halali kabisa.
Sio takrima.
Sio kama tumeiba au tumefanya nini.
Ni takrima hiyo.
Ni pesa halali kabisa wametupa. Huko watavyoandika wenyewe huko kwenye document wanajua wao watakavyoandika.